Tuelekee katika kaunti ya Nakuru ambapo imetanda katika mtaa wa Mawanga, eneo bunge la Bahati, kaunti hiyo, baada ya mauaji ya kutatanisha ya wanawake wasiopungua watatu katika kipindi cha juma moja. Mauaji hayo ambayo yanafanyika mchana peupe yanaonekana kufuatilia mpangilio sawia, huku wauaji wakiwalenga wanawake ambao wamebaki majumbani peke yao. Katika visa hivyo, waathiriwa wananajisiwa, baadaye kunyongwa au hata kupigwa hadi kufariki, kisha miili yao kuteketezwa. Kama anavyoarifu mwanahabari mwenzangu Ibrahim Karanja, wanawake sasa hulazimika kukaa mbali na makwao mchana kutwa kwa hofu ya kuviziwa na wauaji hao.
Mauaji ya kinyama yanayowalenga wanawake yangali vichwani mwa wanawake wa Mawanga, huku maua yakianza kunyauka kwenye kaburi la mwathiriwa wa kwanza. Grace Wanjiru mwenye umri wa miaka 21 aligunduliwa kafariki tarehe 15 mwezi Juni, dakika chache baada ya kuzungumza na mamake mzazi kupitia simu.
Sasa mimi nikaenda church asubuhi kitu saa 3. Tuliongea na yeye throughout mpaka saa 6, saa 6 ndiye saa 6:30 ndiye alinipigia simu. Akaniambia kuna mtu amekuja, akasema nimemtuma yeye ni fundi. Kamuuliza anakuambia ni fundi wa nini? Akaniambia ni fundi wa furniture. Nikamwambia sisi hatuna furniture tunatengenezewa. Kwa hivyo mwambie maybe amekosea, si uko home. Sasa hiyo ndio ilikuwa simu ya mwisho.
Alikuwa peke yake nyumbani kwenye kibanda cha mamake katika boma hili lililozungukwa kwa ua kote.
Kitu 1 hour ndio nilipigiwa simu na majirani wakaniambia kwangu kuna chomeka. Ya sasa after that kukuja ku rescue nini, wakapata msichana amelala kwa kitanda yake.
Hali iliyopatikana mwili hiyo ni ya kutisha, huku ikikisiwa kuwa Wanjiru alinajisiwa kisha akanyongwa na kugongwa kwa kifaa butu kabla ya mwili wake kuteketezwa kwenye godoro. Shambulizi hili likifanyika saa 8 mchana, huku uchunguzi wa maiti ukiashiria kuwa huenda Wanjiru alilazimishwa kumeza kitu fulani kilichokuwa na sumu. Mwili wake pia ulikuwa na ishara ya kunyongwa na hapakuwa na ishara ya moshi kwenye mapafu yake, ishara kuwa alikuwa kafariki hata kabla ya moto huo kuwashwa. Wauaji hao waliiba runinga na pesa zilizokuwa dukani. Hata kabla mshtuko uliosababishwa na kifo cha Wanjiru kuisha na siku moja kabla ya mazishi yake, mauaji mengine yalifanywa kwa njia hiyo hiyo katika mtaa huo huo. Susan Wambui wa miaka 36, mhudumu wa kioski na duka la M-Pesa, ndiye aliyekuwa mwathiriwa wa pili. Wambui alikuwa nyumbani liliko duka lake na alikuwa na mwanawe wa miaka 3.
Nilishuhudia hiyo postmortem na daktari akatuambia kwamba amenyongwa because ile nini inaonyesha hapa amefungwa, ni mtu alimnyonga akiwa na nyuma na kichwa ilikuwa imepasuliwa, sababu ni kama akijaribu kupigana kung'ang'ana, walikuwa wanamgongesha na kitu, aidha wanamgonga na kitu heavy ama wanamgongesha kwa ukuta.
Pia runinga na pesa ziliibwa, huku kila kilichosalia nyumbani kikiwa ushahidi kuwa wauaji hao walijaribu kuteketeza maiti yake.
Inafanyika mchana between saa 7 saa 8, hapo ndio inafanyika.
Lakini kinachotisha hata zaidi ni jinsi wauaji walivyotekeleza mauaji ya tatu hapo jana katika boma hili linaloonekana kuwa na ua kubwa na ulinzi. Mauaji haya ya mchana wa Ijumaa kwa mkondo sawia ukichukua uhai wa Diana Tasha wa miaka 25. Tulipofika nyumbani hapa, familia haingeweza kusema nasi kutokana na uzito wa kitendo chenyewe. Kamanda wa polisi wa eneo hili Samson Adanje yasema kuwa polisi wameanzisha uchunguzi huku wakiongeza doria.
The ground, and we are there for them to provide them security.
Wakazi sasa wanawataka polisi kushika doria na kutafuta ufumbuzi wa mauaji haya kwenye mazingira ya kutatanisha. Ibrahim Karanja, KTN News.
Bila shaka ni mauaji hayo ya kutatanisha. Kwingineko pia kuhusiana na taarifa